Kasongo eh.
Mobali na ngai Kasongo ngana weo ngana weo ngana weo.
Na hiyo song ni mzee.
Hiyo song ni mzee mbaya. Mazembe, Super Mazembe Orchestre.
Super Mazembe Orchestre.
Yeah, orchestre. Watu wameirudisha.
Wamerudisha mazee.
Watu wamerudisha hiyo mziki. Enda Spotify uone vile watu wanaisikiza. Enda Spotify.
Iko, oh, by the way, imenini tena.
Imeenda hata hizi mabaa zenye zinakuanga ni mabaa. Unajua zile mabaa za mabuda. Zile wakongwe, zile za makuti. DJ siku hizi akicheza hiyo, inabamba wazee. And the only support they can give Jay-Z ni kupenda hiyo ngoma.
Wazee kukumbuka. Mazee.
Nasema wajua sisi Kasongo akitoa mziki pia tulikuwa tunataka kuandamana. Lakini tukakosa nafsi, tukakosa hata njia ya kuandamana. Lakini sasa wamechukua ile spirit ya Kasongo, yani miaka ya 70, na wameanza kuandamana na Kasongo, waona wewe.
Yeah. You're on the Chizzi Podcast. This is Rapture NK. Listen, bad news, Kasongo update.
Yeah.
We are updating you on what Kasongo is doing in the government.
Yeah.
Sawa, tuanze wapi? Gachagua aliongea, alisema, okay, number one is abductions, of course. That's the biggest issue.
Yeah.
Everyone is upset. You can't abduct people.
Yeah.
And it turns out maybe Kasongo ndiye anafanya hizi vitu. So Gachagua was like, why are they abducting young people? Kwa sababu wamewekwa picha ya coffin kwa mtandao. Tafadhali, acheni kuogopa kifo. Hiyo ni kawaida.
Kifo inakuja.
Na yeah, kifo inakuja.
Kwani mnaogopa?
Then Gachagua akaambia watu, these leaders are the ones, wacha kuona wanasema, because Kasongo alikama akasema hawa watu tunawaabduct kwa sababu wana misbehave. Parents, mule watoto, mafunze adabu.
Tuwafunze adabu. Yeah.
But then Gachagua akakuja akasema hao watu hata their midomo yao inaonyesha ni hawana adabu, the leaders ndio wanaharibu hao vijana. So now we start there. Oscar Sudi amekuwa akiongeaongea akisema 5 years term haijawahi kuwa Kenya, so Mr. President, tusahau hiyo.
Tusahau. Amerudia hiyo kitu 3 times.
Ameitaja taja.
Record 3 times na nakaa kuirudia tena. Unasema, oh, umeshawahi kuona rais anaenda term moja? Umeshawahi nchi gani rais anaenda term moja?
Yeah.
Hizi ndio zile matamshi unasikianga ni mbaya kutamka ukiwa kiongozi.
Kwani?
Anything can happen at any time.
That's true. Yes.
And then it comes back to tuende nani ambao walichoche.
Let's go back.
Hivyo ndio Sang alijipata kule, because alijaribu kusema mimi nafanya kazi ya radio, akaambiwa kazi ya radio ni wewe.
Walichochea kwa shida. Ni wewe, hebu sikia vile uliongea.
Yeah. So Oscar Sudi ameoneshana yeye ako ready to pay the price. Huyu jamaa arudi.
5 years.
The problem is asiporudi na akose kurudi na ubaya, then anaweza,
Naona nini? Naona maja
hata kama ni hapa Kenya, hata kama si Hague, kuna watu ambao wame lose business sababu ya Kasongo, wanaweza take it personal.
sana bana we sunbeam chomeka.
Unajua once umeshatoka kwa power, unajuanga kuna watu wako ready.
Sasa tunakukujia saa hiyo.
Nasikia sasa siongea vile ulikuwa unaongea. Wewe si ndio Sudi? Fungua mdomo vile ulikuwa unafungua. Tukuoneshe.
Hata abduction tutakuonesha.
Yes.
Pastor Ng'ang'a aliongea. Pastor Ng'ang'a, nilisikia Sudi anasema ubwa wewe.
Alikuwa na uboa. Uboa, tuambie nini?
You are murderers.
You are killers.
Hey.
Inaonekana mnajua mahali watoto wanaenda.
Natuambia nini? Wanaenda.
Vile mnaongea nyinyi.
Kuja kwa kanisa tuwaombe.
Pastor Ng'ang'a manzee. Wanakuwa na hasira manzee.
Sauti na nusu.
Wana hasira na huyu jamaa.
Ukiona kitu imemfikia na unajua anaga shughuli sana na siasa
Anasikiza tu zile statement anaona ni kama zinakaa za juu juu.
za juu juu.
Mpaka akatoa warning. Akasema kitu itafanyika kwa watoto wenyu. Ngoja mtajionea.
By the way,
Alitoa mpaka warning. So if anything happens kwa any high ranking official mtoi wake, wewe ngojea hiyo mahubiri ya nani? Ngojea mahubiri ya Ng'ang'a utaona.
niliwaambia mimi ni mtabiri. Niliwaambia Ng'ang'a ni mtabiri. Hebu weka, tuko na screen leo. Nataka muone matamshi yangu ya 3 years. 3 years ninakuaga mbele na 3 years.
Nilikuwa nimeona.
Ona, na ni nini imefanyika? Wataanza kusema ni mhubiri. Mimi sijui hata hao watu. Ni Mungu anadili na wao. So there is that. So let me
Ay, hata nini? Hata ifanyike. Ngoja utaona.
I go back.
Ata go back, atarudi.
So Farah Maalim ndo huyu aliongea mbele ya watu. What is wrong?
Fara manze, hiyo ya Fara nilisikia manze, hiyo ilikuwa ni direct matusi hiyo, hata hakuna haja story.
Wanasema tu tu tu. Mi siwezi sema hii maneno.
Hiyo ilikuwa ni direct. Ilikuwa ni direct matusi, na ilikuwa matusi ni ya wale ambao wanasema Kasongo must go. Ye pia ni kama Sudi, because ako very very as in
Yeah. They're just yani matusi. They're very raw tuseme, they're very crass.
wako raw na wako style ya mtu mwenye amesense defeat.
Yeah.
Mi unajua nilikuwa nafanyaga mchongoano. Na mchongoano ilikuwa mnaanza fiti na kurushia, unanirushia na kurushia.
And the fit. Yeah.
At first uko strong, hata nikichongoa budako huko.
Uko na unavumilia vumilia.
Lakini kuna mahali itafika. Mchongoano ikue. Nimekwambia usibonge juu ya madha tena.
Wachana made.
Nimekwambia bro, aya, sasa kujua kama ni mchongoano.
Inakuja sasa wewe tu.
Unasikia sasa? So saa hii tuko hapo.
Kenya na Kenya na Wakenya na Kasongo tuko hapo.
Na Kasongo tuko hapo because tumebishana sana kwa mtandao.
By the way, kwa mtandao.
Tumebishana, wanasema mtafanya nini?
Nini tutachukua watoi wenu.
Nyinyi ni watu tu wa social media. So imefika mahali kwa mtu aongee tena vile anaongea.
Social media.
Mtu aongee vile
Shaiona miaka 5 tutake mpaka tupige kinde, mpaka tupige miaka.
So tuko hapo hivyo. Na it is very bad kwa viongozi kuoneshana hivyo because utapigana na nani? Wacha niulize, if you wanted to fight, utapigana na watoto, utapigana na media, utapigana na social media users, utapigana na nani?
Who do you fight? Find wants to fight 29 million people. Wako waseka wanne hivi. Kashungu wako hapo.
Gachungwa pia alijiachilia.
Sie kuongea ongea, mimi namuonaga hapo nashikwa na stress ingine mbaya, anafanya nini? Anasema wale walikuwa na madaraka wako wapi sasa?
Wako nyumbani. Of course anaongelea Wamunyoro.
Black Wamunyoro bana. Piga jamaa nyumbani, wapiga kofi.
Yeye anapenda sana kupiga watu wake na ndio maana Wasapere wampendi. Yeye akisimama anataka kuonyesha na yeye ndio ana fight. The Mlima battle ni yake.
Kuende huko.
Hiyo ni wachieni.
Ni hiyo pesa iko kwa mfuko nimemdanganya. Inaishanga bro.
Inaishanga.
Aya, alafu Kasongo mwenyewe alisema wale wananiweka kwa sanduku pia nyinyi nitawaweka kwanza ya ukweli pa.
Yes. Nyinyi mnaniweka kwa ya uongo, mimi nitawaweka kwa ya ukweli.
Yeah.
Hiyo tu alifanya vizuri sana kusema hivyo because unajua kwanza aliongea na lugha ya mama.
Mazee hiyo ni deep eh?
Na kitu ingine amesahau ile wakati alipelekwa kule Uholanzi, zile tape tulikuwa tunaoneshwa alikuwa pia ameongea na lugha ya ma.
Oh, kule Holland. Ya baba.
So wataangalia tu evidence. Okay. Oh, hii evidence mlitupa kwa nini? Sababu inafanana na hii.
Ndio hii, ndio hii. Ita ule translator.
Kasongo amekasirika. Yeye pia anaongea kama Sudi, anaongea pia kama Farah Maalim, anaongea kama Ishongo. Yeye pia anaongea tembea pamoja.
Si ndio?
Because wote ni kama wako the same.
Potee tu pamoja. Same mindset.
Wote ni kama wakiwa wana Kasongo najua katagi pombe, akunywangi pombe, but akina nani wakinini pale akina Sudi, I think wanaongea the same thing.
Ni gang, it's a gang. TMT.
Twende tu watukane. Tuoneshe pia tunaweza tukanana. Kwani hao wanatutukana kwa mtandao?
Si ndio serikali ba.
Sisi ndio serikali. Hiyo ita backfire.
TMT. Itawalipukia mbaya sana. And then you don't, yeah, just general advice Kasongo.
Itawalipukia.
You don't fight fire with fire. You utapota yani.